Haufai kabisa kufanya vitu kama hivi baada ya kumvumbula mke wako alafu amefika kileleni ama wewe umefika kileleni. Kwanza, kitu ambacho hufai kufanya kabisa ni kulala ghafla ama kujigeuza pembeni. Wewe unajua unatumaga ujumbe gani? Sawa, umeshamvumbula wewe, umefika kileleni, alafu ghafla unalala, alafu unajigeuza pembeni. Usungo huo, na inaonyesha kwamba haumjali mwenzako. Mwanamume atakapokuwa amelala mara moja baada ya kufika kileleni, yule mwanamke wake, mke wake, huwa anahisi kwamba ametumika na anahisi kwamba nimepuuzwa. Alafu basi wewe umepata mwanamke ambaye ni overthinker, yaani atakaa ajifikirie, aanze kujiuliza maswali kwamba amenitumia, ananipuuza, ameshakidhi haja zake, mimi hanijali tena. Ndiyo mwanamke. Kwa hivyo akifika kulala ghafla ama kujigeuza pembeni mara tu baada ya wewe kufika kileleni, mwanamume. Kitu chengine ambacho hupaswi kufanya ni kumwacha mke wako kabla hajatosheka. Yaani kiufupi nasema ni kutomridhisha mke wako. Hakikisha kama yeye bado hajafika kileleni, usimuache tafadhali. Kunao wanandoa ambao sasa hivi ndoa zao zinateteleka, ndoa zao ziko katika hatari ya kukumbwa na jinamizi la usaliti kwa sababu ya kumwacha mke wake njiani. Hakuna madhara makubwa, hakuna maradhi makubwa kama kutomtosheleza mpenzi wako. Yaani wewe hakikisha kwamba unamtosheleza yeye, alafu wewe unafika kileleni baadaye. Lakini kwanza hakikisha unakidhi haja zake, alafu zako zinakuja baadaye. Toa muda wa kumbembeleza, sawa? Unafaa kutafuta ile njia ya kumalizia, naelewa, kwa sababu kuna ile kufika kileleni, labda kwa bahati mbaya umeshindwa kujizuia, mwanamume umeshindwa mpaka ukasema nini, umekojoa kabla ya mpenzi wako. Basi usimwache, hakikisha kwamba na yeye pia amefika kileleni. Lakini ni usungo mkubwa sana kumwacha mke wako kama bado hajatosheka. Usungo mwingine, msikilizaji, ni kutotumia maneno ya upendo au shukrani. Tafadhali, wakati wa kuvumbulana, wakati nyote mnaelekea njiani kufika kileleni, hakikisha basi haukai kimya, sawa? Zungumza maneno ya kimahaba, zungumza maneno ya kimapenzi, zungumza maneno ambayo yatazidi kutomasa ile hali ya nyinyi wawili katika kutafuta mabao ili nyote kwa pamoja mufike kileleni. Kuwa na uzoefu, msikilizaji, wa kutumia maneno ya shukrani, sawa? Na ukitumia maneno ya mahaba huwa unamweleza na unamwambia yule mpenzi wako kitu unachokifanya anakifurahia. Kwa hivyo ukimwambia asante na kupenda wakati nyote mnaelekea kufika kileleni, inanoga zaidi kuliko wewe kukaa kimya. Sijui kama tunaelewana. Kubembelezana ni jambo muhimu sana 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 sana. Sio kwamba wewe umemaliza kumvumbula mke wako basi hata kumwambia neno asante. Yaani wewe unahisi kwamba ni haki yako, sawa, lakini neno asante litamfanya kesho na kesho kutwa awe katika hamu ya kuvumbulwa na wewe, kwa sababu anajua kuna kule kushukuriwa. Otherwise itakuwa mke wako kila uchao anakupatia sababu, leo naumwa na jino, kesho naumwa na mshipa wa ngwidi, ili mradi tu anaona ah, mbona kama ananichukulia mi wa kawaida. Umeelewa?
Usungo mwingine, msikilizaji, ni kuondoka kitandani haraka bila kujali kukidhi haja ya mwenzako. Chonde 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 chonde, ushamaliza kumvumbula mpenzi wako, umeshafika kileleni, ondoka taratibu. Ama kama una haraka sana ya kuondoka, ukiangalia mida labda ni ya kurudi kazini, usikurupuke tu ukaamka kama ambaye ni jambo la bahati mbaya ama whatever you've just done is a mistake. Hapana, angalia mida, ndio unachelewa, lakini usikurupuke. Kaa naye kwa muda, zungumza naye, unaelewa, unamuhimiza kwa maneno ambayo yeye mwenyewe akiyasikia kutoka kwako hata kwazika kwa njia moja ama nyingine. Muonyeshe kwamba you really wanted to stay, lakini kwa ajili ya muda na kazi pia inakubidi tu uende kazini, lakini utakaporudi kichwa chake halali yako. Yaani unamtomasa, lazima uwe na humor, mtoto wa kiume, sawa eh? Na unaweza kuondoka kitandani, labda unampiga mnyonyo kwenye forehead, unamkiss kwenye mdomo as you walk out. Sijui kama unanielewa. Upo kitandani pale, unataka kuondoka, usikurupuke kama ulipoambiwa ama ulipopewa taarifa za kifo. Hapana, atakushangaa na atajishtukizia, kwani nini? Lakini wewe zungumza naye kwamba kuna sehemu unahitajika kuondoka, alafu unamkiss kwenye forehead, lakini usijali nitarudi baadaye, unamkisi kwenye mashavu, alafu hivyo yani unashuka naye polepole kwenye forehead, kwenye shavu, kwenye mdomo, mara umemtia ulimi wa masikio, unashuka kwenye shingo, yani ndo unanyanyuka kitandani hivyo. Ni lazima uwe creative, sawa eh? Usungo mwingine ambao jamani ni vibaya sana kutoa kauli za kejeli, kutoa kauli zisizofaa, kutoa kauli chafu. Manake subhanallah, kuna wanaume nao wamejaliwa na maneno, yaani bora hata afadhali akupige kuliko kukupatia neno, kwa sababu anaweza kukutolea neno ukalifikiria mwaka mzima. Umeshamaliza kumvumbula mpenzi wako, badala ya kutoa maneno matamu, maneno ya shukrani, hata kama hujaridhika, hufai kabisa kumwambia hivi, mimi nadhani na kila siku ulikuwa unaniringia, kumbe hamna kitu. Jana nilikwambia nataka haki yangu, mke wangu unanipeleka patu hivi, kumbe we mwenyewe hata kukata mauno hujui. Kumbe wewe mwenyewe kipochi manyoya huja kinyoa, kipochi manyoya si kitamu. Haufai kumwambia maneno kama hayo hata kwa dhihaka. Tumeelewana eh? Kwa hivyo tafadhali, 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 unafaa uzingatie na uhifadhi heshima na utu wake hata baada ya kumvumbula. Nikimalizia msikilizaji, baada ya kufika kileleni, usijitoe tu kimwili, jihusishe kihisia pia, na huo ndio muda wako wewe na yeye kuonyeshana mapenzi ya dhati, lakini pia mapenzi ya kweli.